My firstborn daughter. She was diagnosed with cancer and kidney cancer in 2016 January. From 2016, she underwent treatment for 6 months admitted at Kenyatta Hospital. Kutoka hapo amekuwa akiendelea na matibabu, but for now huwa anaenda check up ya after 4 months. Tulikuja hapa Lady Hope 2017. Being my first born daughter, na saa hiyo mko a young family, ndio mmeanza life, hamna kitu, hata pesa ya dawa mnakosa, hata ya kukula mnakosa. Lakini wakati wenye tulikuja hapa Lady Hope, madam alisimama na sisi, NHIF yetu huwa analipia up to date. Kama mnaenda hospitali saa hiyo hamna kitu, she usually caters for everything including consultation fee. Na kama kuna scan anafanyiwa, analipia. Si ni Mungu? Kukuja kwangu hapa Lady Hope imesaidia sana. Ukikuja hapa kama uko na stress, unafanyiwa counseling yenye yeye mwenyewe kukua hapa Lady Hope. Wakati wenye sikuwa nimekuja hapa, hata hiyo 500 ya kulipa NHIF nilikuwa ninakosa. Juu unaamka hivi unauliza ya chakula inakosekana, 500 itapatikana kweli? Haitapatikana. Chenye mimi naweza sema ni kuombea Lady Hope iendelee kusimama na kuwasaidia wengine. Harriet alifanyiwa surgery, akafanyiwa radiotherapy na anaendelea vizuri, si mnamuona? Anaendelea vizuri. Saa hii alimaliza medication 2018 na saa hii ni kufanyiwa checkups after 4 months. Kama kuna issue tunamrudisha, na Mungu amesimama pamoja na sisi. Mbarikiweni sana kwa kututembelea na Mungu aendelee kuwaongeza maisha marefu. Yeah, na to our mom here, Mungu akubariki sana. Umesimama na sisi. Actually ingekuwa ni yeye, mimi sijui ningekuwa wapi leo. Juu nikiamka hivi nimpigie simu ananisikiza kama mtoto wake. Si ni mama mzuri? Mbarikiwe sana na Mungu awe pamoja nanyi.
Jina langu ni Harriet Ndunge Mtuku. Niliingia Lady Hope mwaka 2018, nina miaka 9 na mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimetolewa kidney moja na niliambiwa na madaktari nilikuwa nakunywa maji mingi ili ni survive. So it's God that brought me here and now kama sio Mama Veronica wa leo singekuwa hapa. Kwa hivyo ni Mungu tu alinileta hapa. Na wakati niko mgonjwa, Mungu ananisaidia. Kama niko mgonjwa vibaya, Mama Veronica kama hatuna pesa anatutumia na naenda natibiwa hospitali. Kwa hivyo nilikuwa kwa hospitali ya Kenyatta National Hospital na hapo ndo naendanga sometimes of the Monday, saa zingine CT scan, X-ray na pia naendanga check up some of the Mondays. Saa zingine kama ni wakati wa shule na mamangu na babangu wanapigia mwalimu mkuu wa shule wanamwambia leo sitaweza kukuja, na wananiruhusu niende kwa ile nilikuwa mgonjwa. Kwa hivyo kwa wale wenye hawajui Lady Hope tu, yani vile Mungu alinileta hapa, yeye ndo atakuonyesha. Na mimi nilikuwa cancer survivor, I'm the youngest survivor in Lady Hope. Na niliingia Lady Hope 2018, 2017 nilimaliza chemo. Asante.